100% vijana hawa Jangwani shule ya sekondari wamekiri wao ni mashabiki wa Yanga. Hii ina tafsiri nini kwa uongozi wa Yanga, kwa Yanga kwa ujumla?
Kwa kweli katika kitu ambacho tunatakiwa tukifanye ni kutengeneza sisi tunaweza kama club tunaweza kuwa tuna project ya fan base kutafuta wanachama na mashabiki, lakini kuna kitu kingine kikubwa zaidi hapo kwenye taifa. Ukiwa pia na community ya watu ambao wanapenda michezo, maana yake unaweza kuzindua vipaji kati yao. So club kama hivi inavyojishughulisha na watoto ambao wako mashuleni kuanza kupromote football, ina promote pia awareness ya watu kufanya mazoezi kwa ajili ya afya, lakini ina promote pia wale watu ambao wenye talent kuhisi kwamba wanaweza pia wakashiriki kwenye matukio kama haya, lakini pia wakawa sehemu ya vilabu ambavyo sisi tunavihudumia. Kwa hiyo kwangu it's more than creating fan base, lakini ni zaidi ya hapo, na inaweza pia unajua sasa hivi kwa mfano for the first time Tanzania tumequalify for the World Cup ambayo ni under 17 ya wanawake. Watoto kama hawa ndio watu ambao wanaweza kuona wakisogezewa karibu project kama hizi za football, tunaweza kupata vipaji vikubwa ambavyo kesho na kesho kutwa vikawa msaada mkubwa kwenye taifa.
Inasubiriwa sana siku ya kilele cha wiki ya wananchi. Wengi walikuwa wanatamani kumuona Benard Morrison amewahi kufika mazoezini, lakini kama amechelewa hivi, ilikuwaje?
Ni utaratibu tu ambao wachezaji sio wote ambao wanaweza kuwa na mazingira sawa. Kwa Morrison aliripoti jana, alikuwa na issues za kifamilia Ghana, na amewasili hapa Tanzania siku ya Ijumaa. Jumamosi timu ilikuwa inacheza mechi na Jumapili wakawa wamepewa mapumziko. Kwa hivyo unaweza kuona jana Jumatatu ameripoti kambini sawa sawa na wenzake.
Injinia, wiki ya wananchi jana imezinduliwa na makamu wa rais. Wewe kama rais unawaambiaje wananchi kuelekea hii siku kubwa, wiki hii ya wananchi?
Kwa kweli ni wiki ambayo naweza kusema ni wiki yenye matukio. Jana tumeona uzinduzi, lakini pia ushirika wetu na benki ya CRDB ambao wamekuwa sehemu ya udhamini wa wiki ya mwananchi. Naona wiki ya mwananchi inazidi kuwa kubwa zaidi. Leo tumekuja hapa shule ya Jangwani, lakini wanachama na matawi yetu kwa ujumla yamefanya majukumu yake na yataendelea kufanya majukumu mpaka kilele cha siku ya tarehe 6 ambapo tutakutana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kusherehekea. Sisi kwetu hii wiki ni wiki ya kurudisha kwenye jamii, lakini pia ni wiki ambayo itakuwa na furaha na burudani za categories tofauti tofauti. Siku ya kesho tutakuwa tunafanya marathon kidogo ambayo inaunga mkono wadhamini wetu CRDB. Tutaifanya kuanzia makao makuu ya CRDB mpaka makao makuu ya Club Young Africans Jangwani. Siku ya Alhamis kutakuwa kuna blood donation ambayo inafanywa pia na wadhamini wetu SportPesa pale Jangwani. Lakini pia siku ya Ijumaa kutakuwa kuna big surprise, kuna mgeni mkubwa ambaye ni iconic structure ya football ya Afrika. He's top high, I can say he's a top top guy kwenye football ya Afrika. Highly, naweza kusema highly profile, highly rated profile kwenye football ya Afrika. Watu wameanza kunusanusa ni nani, lakini Friday atakuwa ametua hapa, tutakuwa tuna tukio naye na sisi tutamhost kama Club ya Young Africans, na tulimwalika. Actually it was my personal invitation kama rais wa Club ya Young Africans, na kwa sababu yeye ni mtu wa football aliitikia mara moja, na we will have him on Friday. Itakuwa pia ni sehemu ya kurudisha kwenye jamii tukiwa tunashirikiana na huyu mgeni wetu, na pia tutawapokea timu ya Vipers siku ya tarehe 4, probably they will train on 4th ambayo siku ya Ijumaa, na Jumamosi tutakwenda kwenye kilele.
Engineer, mmezindua kauli mbiu ya Beauty Beauty. Leo hapa ni kama imezinduliwa kwa muda mrefu, kumbe ilizinduliwa jana. Inakupa tafsiri gani kuona Beauty Beauty imekuwa kubwa zaidi?
Ni creativity ya watu wetu wa media. Nafikiri mmeweza kuona for the past few months watu wameanza kuona ubora wa media department ya Club Young Africans, na hii ni slogan ambayo inatoka kwenye idara hiyo ya media. Tuwapongeze sana. Inaonekana ni kitu ambacho wana ubunifu wa hali ya juu ambao unaweza kufika kwa walaji kwa urahisi zaidi, na tunaiona Beauty Beauty ndiyo slogan yetu ya mwaka huu.
Bwana, shukrani.
Asanteni sana.
Fiston Mosimane au nani mgeni?
Merci beaucoup.
Mgeni nani?
Mgeni, you never know, anaweza kuwa.
Fiston Mosimane.
Asanteni.
Ah, shukrani.
Coach.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji, K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown.
Na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.